Young Africans leo inatia saini mkataba wa ujenzi wa uwanja mpya. Kwanza kama shabiki, kama mtu wa karibu na Young Africans, tukio hili unalipokeaje?
Kiukweli ni tukio kubwa sana na ndio maana umeona hata maandalizi yake ni makubwa, lakini mwitikio wa watu pia umekuwa mkubwa kwa sababu hili ni tukio ambalo linaenda kuandika historia. Unajua vilabu vyetu hivi vikubwa vya hapa Tanzania, changamoto ambayo ilikuwa inatusumbua ni masuala ya uwanja. Tulikuwa tunanyanyasika sana. Hebu heshimu watoto kina KMC wanatusumbua sumbua, JKT wanatusumbua sumbua, lakini sasa tumesema hii sasa basi, ndio maana tumeamua kuanza harakati za kujenga uwanja wetu na leo tunaenda kuweka sahihi, na hii ndio unagundua tofauti kati ya viongozi thabiti na shupavu na viongozi kamkumbe kamkumbe. Yaani viongozi thabiti na shupavu wana uwezo wa kufanya mambo mawili matatu manne makubwa sawa kwa wakati mmoja, yote kwa ufanisi mkubwa. Yaani Young Africans huku tunahakikisha tuna retain ubingwa wetu na kuendelea na mapambano ya kuchukua ubingwa wetu, lakini at the same time tuna run project kubwa ya ujenzi wa uwanja na bila kutetereka, yani vitu vyote vinaenda sawia na sambamba kabisa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, huwezi kufananisha na watu wengine huko kamkumbe kamkumbe, ndugu yangu. Yaani kuna watu huwezi amini, yaani harakati za ubingwa zimewafanya hata Iliza ishindwe kufika lakini Young Africans anapambania ubingwa na huku anajenga uwanja. Hadi leo tunazindua, tunaweka sahihi. Ndio maana wazee wetu wapo, watu wakubwa, wadau wakubwa wa Young Africans wote wapo kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria, na uwanja huu tukiujenga, ndugu yangu, kuna baadhi ya watu hapo watapata shida kweli kweli, nikwambie tu kweli. Yaani kuna timu ikija hapa itapata shida kweli kweli, maana yake itabidi washuke na maparachuti, yaani kuingia kukanyaga nyasi zetu pia itakuwa shida. Mashabiki wao watakaoruhusiwa ni 10 tu. Kuingia katika uwanja huu. Hatutaki fujo fujo, huu ni uwanja wa wananchi. Kwa hiyo ndugu yenu, mkubali, muombe, msiombe, mutie dua mbaya, mutie kunuti, lakini uwanja utajengwa na GSM anatujengea uwanja. Hii ndio Yanga Afrika.
Kipi ambacho unatamani kushuhudia baada ya uwanja huo kukamilika?
Mimi natamani yani uwanja huu tukiuzindua tu, yani tukiuzindulie na mechi yao mabwana. Yani tuuzindue na mechi yao mabwana, tuoneshe kwamba sisi tunawapigeni kokote. Sasa leo tunawapiga kwenye kitanda chetu wenyewe tulichokigharamia. Sio si wa kudanganya danganya watu wanapopelekwa Bunju. Uwanja uko town sheu. Yani ukiwa Magomeni unafika haraka, ukiwa Buza unafika haraka, ukiwa Kinondoni unafika haraka, ukiwa Makumbusho unafika haraka. Hiyo ndo maana ya timu kubwa. Sio unaenda polini huko kamkumbe kamkumbe, hamna. Yani Yanga Afrika bwana, sio siri, tuna mambo makubwa ndugu yangu, subiri uone hapa. GSM leo anatia sahihi, anakwambia leo nawajengea uwanja shehe.
Shukrani sana.
Asante sana.